Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wapenzi ndugu zangu katika imani, ama baada ya salamu nimshukuru Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ambaye ni muwezi asiyewezwa na chochote kile, rehema na amani zimwendee mtume wetu, mtume wa umma, mtume wa karne hizi za sayansi na teknolojia, Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam na masahaba zake na wale wote watakaofuata sunna na mwenendo wa mtume mpaka siku ya Kiyama. Nimwombe Mwenyezi Mungu atujalie kuendelea kutupa afya, aendelee kutupa elimu iliyokuwa na maslahi katika dunia na kesho akhera, na tufanye Waislamu kuwa kweli na tusimwogope yeyote ila Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, kama kawaida mwendelezo wetu, niseme kitu kimoja. Leo nilikuwa naangalia YouTube yangu nikabahatika kumuona mwanachuoni mkubwa sana, kaka yake Kishki, mwanachuoni mkubwa mwenye elimu, mwenye haiba ya dini na taswira ya dini. Nimemuona kwenye YouTube akilizungumzia swala ambalo limekuwa likisalaundi sana kwenye mitandao ya kijamii linalozungumzia kuhusu kumiliki majini, kuwatuma, mara mambo ya pete na kadhalika. Nimemuona akilizungumza kwa elimu ya juu sana. Aliulizwa swali na Muislamu mmoja, nafikiri kwa sijui ni msikitini mle, amelijibu vizuri sana kuhusu majini na amelizungumza kwa ufasaha na kwa misingi ya Qur'an na Sunna na kwa nidhamu ya hali ya juu ya dini. Nikushukuru sana shekhe wangu, tunajifunza makubwa kutoka kwenu nyinyi mashekhe wanavyuoni. Mungu akupe umri mrefu shekhe wangu, kakake Kishki, inshallah akupe umri mrefu ili mwendelee kutufundisha akida sahihi. Na kwa bahati nzuri nikamwona tena mwingine, mhubiri mmoja, sitaki kumtaja kwa sababu tunaposikia maneno ya watu ndipo tunachuja, tunaona huu ni mdomo wa kweli, huu ni ulimi wa njaa. Nikamsikia, sizungumzi kwa chuki wala sina chuki na mtu, napenda nieleweke hivyo. Nikamsikia naye anazungumza, anasema kwamba tatizo watu hawana elimu, hawataki kukubali ukweli. Lakini nikaangalia maneno yote aliyozungumza pale ni akili zake tu. Haya ndiyo matatizo, kwamba mtu anajiona akisha kubalika kwa watu ana uwezo wa kuwalazimisha chochote kile, bila kujua kuwa ukiona umesimama kwa Waislamu ndani ya msikiti ukatoa hotuba au mawaidha, Waislamu wakakusapoti, ujue kwamba umesimama katika haki. Waislamu wote duniani hawana adui wa kudumu wala rafiki wa kudumu. Unaposimama kwenye haki ni rafiki wa Waislamu. Unapokengeuka haki, wewe ni adui wa Waislamu. Huu ndio msimamo wa Waislamu duniani kote. Sasa tatizo kwamba wahubiri wengi tumeshakuwa na kiburi. Mtu akishaona kwamba amekubalika sehemu, anaona kumbe kama wale watu wote wajinga, kumbe wale sio wajinga, wana elimu za kutosha, ila wanafanya utaratibu tu wa dini yetu. Anaposimama mtu kufundisha watu maneno ya haki na ya kweli, wanampa nafasi. Sasa nilimwona huyu kaka yangu, ndugu yangu mmoja katika imani, kabadilisha kidogo ile mada, yeye kaegemea sasa kwenye majini. Anasema Waislamu wengi tatizo letu ni kukosa elimu. Na bahati mbaya nimeangalia wengi Waislamu ni kweli hawana elimu. Unasema kweli ndugu yangu, Waislamu wangekuwa na elimu wasingekupa nafasi ya kukusikiliza. Ya, naongea kweli, it's true. Waislamu wangekuwa na education ya dini wasingekupa nafasi ya kukuuliza. Waislamu wangekuwa na uchamungu wa hali ya juu kwa asilimia 90, usingepewa nafasi ya kusikilizwa. Kwanza ungeitwa na jopo la wanavyuoni. Watu wangekuwa na uchamungu wa kumhofu Mungu, wallahi billahi, na kwa pia na Mungu ni shahidi, wangekuita wanavyuoni wakakukanya na wakakuonya, kwa sababu Uislamu ni dini na principle zake. Hata kama wewe unafanya ushirikina, haina maana kusimama vyombo vya umma vya public kama mitandao ya kijamii unakwenda kupromoti ushirikina wako, ni makosa. Ni sawa na mtu aliyezini usiku anaamka mchana anajitangaza, mimi nimezini, mimi kwa zinaa ni hatari bwana, na kesho nategemea kuzini tena. Wewe utakuwa huna akili. Sasa yule anayekurekodi ndio ataonekana mjinga kuliko wewe unasema. Sasa kwa bahati nzuri nimemsikiliza bwana anasema wako majini wazuri na wabaya. Hakuna Muislamu anayekataa hilo, wala usitafute uchochoro. Waislamu wamepigia kelele swala la Petro lilosema, na hili swala la majini wema na wazuri, labda nalo nilizungumze kidogo, naona ndio umekuwa kama mwamvuli kwako. Na ni mambo mawili Waislamu, ukimwona mtu yeyote analazimisha kuna majini wazuri na wabaya wanafaa kutumiwa, eti jini mbaya ukimtumia unamtumia kwa ubaya, ni kweli.
Jini mzuri kumtumia unamtumia kwa uzuri. Hayo mafundisho umeyapata kwa nani? Tupe dalili. Mungu katoa idhini tuwatumie majini wazuri, au Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliwatumia majini wazuri? Ukituambia Suleiman baba, Suleiman aliomba Mungu ampe, na baada ya kupewa yeye asipewe mwingine yeyote neema ile. Sasa wewe haya umeyapata wapi baba? Tuambie shekhe. La kwanza. La pili, utamjuaje huyu ni jini mzuri na huyu ni mbaya? Ni kweli jini anatumiwa na watu, kwa sababu jini anaweza akapanda kichwani akasema nimetumwa na fulani, nimetoka sehemu fulani, mimi na jirani yangu hapa nilimtoa jini mtu mmoja Morogoro. Jini akasema yeye ametolewa Nigeria na anaongea Kiingereza, Kiswahili hajui. Nimemtoa jini sasa katoka Nigeria. Kwa jini ni mambo kwanza mawili, usimwamini jini, hakuna viumbe waongo kama majini. Jini anaweza kusema nimetoka kwa Mwaipopo, kwa Abdalla, kwa Yasini, kumbe uongo. Sasa wewe bwana, swala la kutumwa jini kwenda kumdhuru mtu hatukatai, kwa sababu Mungu mwenyewe amesema ndani ya Qur'an, Sulemani hakukufuru, walikufuru mashetani wakiwafundisha watu uchawi. Kwa hiyo sifa ya uchawi na uchawi uko, hakuna Muislamu anayekataa. Lakini huo uchawi Muislamu akiuamini amekufuru. Na majini wote, yani wachawi wote unaowaona, ili uwe mchawi lazima mtumie jini. Unaweza ukatoka hapa mpaka Marekani na ukarudi. Kuna jini moja inaitwa jini tayara. Huyu tayara ni jini wa kuruka, wa kupaa, ndiye anayetumiwa na wachawi. Sasa hebu tuambie wewe ndugu yetu, mfano jini anaweza kapanda kichwani kwa mtu, yule jini akajifanya yeye ni mtu mwema, akawadanganya wale watu walioko pale kwamba naomba azana, na watu walikuwa wajinga, wana elimu ya hao viumbe, anamtolea azana, Allahu akbar, wallahu akbar, subhanallah. Huyu ni shetani, unamtolea azana, laanatullahi huyu. Baada ya hapo, yule jini anaweza akamlazimisha yule mtu, mimi ni jini mzuri, nimetoka Maka au nimetoka Madina. Anazungumzia eti ardhi takatifu ili umwamini sana. Tena mimi naitwa Sharif, anajichagulia jina zuri la kitukufu. Na watu walikuwa wajinga, wana zile silaha za ushirikina, wanaamini jini wake mzuri. Alafu yule jini kwa ukafiri alionao anawaambia watu kwamba mimi nimesema huyu mtu lazima asilimu, alafu kama alikuwa asali analazimishwa asali, alafu kama alikuwa mlevi wa pombe anaambiwa acha pombe, sisi tutakulinda. Subhanallah, ni ushirikina wa hali ya juu. Wallahi ni ushirikina wa hali ya juu. Unapata dhambi wewe bwana kudanganya watu. Huyo jini anajifanya ni mzuri, ni mbaya. Jini yoyote mzuri na jini mwema mwenye hofu ya Mungu hawezi kuja kukaa na wanadamu wala kubugudhi wanadamu. Wallahi hawezi. Hawezi kumwingia mwanadamu, hawezi kujitangaza yeye ni jini mwema. Na wewe ambaye ni mjinga unaambiwa ni jini mwema, anakuambia eti usali, unasali. Wakati Mungu amesema simamisheni sala, wewe usali. Ila kwa amri ya jini unasali. Wewe una akili sawa sawa? Wewe ni kwamba ni sehemu ya mshirikina. Na ibada unayofanya sio ibada ya Allah, ni ibada ya shetani. Ibilisi yule shetani aliyepanda kichwani kwako anakuambia anataka uwe unafunga sunna, na unafunga kweli. Hiyo saumu unayofunga sio ya Mungu, wallahi ni ya shetani. Baya jini anakuambia mimi nakulinda. Ulipokuwa tumboni kwa mama yako kabla shetani hajakuingia wewe, nani alikuwa anakulinda? Sasa msitake kudanganya watu kwamba watu hawana elimu. Watu baadhi yao wana elimu, lakini nilichokichunguza baadhi yetu Waislamu wengi ni washirikina. Sisemi Waislamu wote, baadhi ya Waislamu waliokuwa wengi ni washirikina, kwa sababu nimeanza kuona hata comment za wajinga wanasema kwamba wewe bwana unayo elimu kubwa sana ya viumbe, wewe uko sahihi. Hatukatai majini kama wapo, wapo. Tunachokisema brother ni matumizi ya wale majini. Wewe ukiona mtu anatumia jini kwa karne yetu tulizonazo, huyo ni mshirikina, yaani ni shiriki tu. Wapi mtume alitumia jini? Ukituambia huyu ni jini mzuri, huyu ni jini mbaya, wewe umemjuaje kwamba huyu ni mzuri, huyu ni mbaya? Wakati jini mzuri haonekani. Jini mzuri anaye Mungu amesema nimeumba majini na wanadamu wapate kuniabudu. Swali la pili na jibu la pili. Kwanza unataka kudanganya watu. Wewe jini unamfuga vipi kama sio ushirikina nini? Kwa sababu jini anakula damu. Au unaweza kumlisha damu wewe? Na jini anaishi umri mrefu kuliko mwanadamu.
Jini anakula vitu vichafu vichafu vya jalalani vilivyooza. Jini anakula mifupa. Aya, wewe mifupa utaipata wapi? Kama sio ndio ule ushirikina kwenda mnaua watu, mnawapa mifupa ya watu. Kwa unamchinjia wanyama, unampa mifupa ya wanyama. Makazi ya jini ni chooni, makazi ya jini ni jalalani, makazi ya jini ni kwenye mapagala, mabanda mabovu, watu waliohama. Makazi ya jini ni sehemu chafu chafu. Makazi ya jini ni baharini, mitoni, ziwani, kwenye miti mikubwa na milimani. Haya ndio maeneo ya majini. Haya, wewe utamweka jini, utamweka wapi? Wewe kama sio mshirikina, na kama utumii mifumo ya kishirikina, na huyo jini naye ni mshirikina mwenzio. Kwa acheni kwa mnafanya vice versa kwenye dini bana. Acheni kudanganya watu. Sheikh, wewe ni mhubiri mkubwa, watu wanakuheshimu, ni wahubiri nyinyi wa Tanzania. Acheni haya mambo. Hakuna uwe binadamu huwezi kumiliki jini. Kwanza tukuulize, utamjuaje kama huyo ni jini? Wewe anajigeuza kama binadamu. Haya, utamjuaje huyu ni jini? Kajigeuza sura ya binadamu. Utamjuaje binadamu ndio yule jini? Kwa sababu toka uzaliwe hujawahi kumuona jini. Na akajimisilisha kwamba mimi ndio jini na sura majini yote ni kama ya kwangu. Ni watu wanakisia tu. Nimeona jitu refu limevaa kilemba cheupe. Umelijuaje kama ni refu ndio jini? Umemuona wapi? Mtu anafananishwa kwa sababu uliwahi kumuona. Unaweza ukaenda Mwanza ukamuona mtu kafanana na mimi, ukasema nimekutana na mtu Mwanza kama Mwaipopo, kwa sababu unanijua. Hivyo wewe unaweza ukasema umekwenda labda Mwanza ukakutana na mtu ukasema huyu mtu kama baba yake Beckham. Baba yake Beckham uliwahi kumuona? Hapana, sijamuona, lakini kafanana na huyu mzee. Wewe utakuwa na akili sawa sawa? Hata kimahakama ushahidi wa namna ukubaliki. Kwa hiyo mimi nafikiri hizi ni hila za kuhalalisha ushirikina, na kama alivyouliza swali yule alimuuliza juzi kaka yake Kishki kwamba haya mambo wasiokuwa Waislamu wanaidharau dini ya Uislamu kuona kwamba inakubaliana na haya mambo. Wasiokuwa Waislamu wanashindwa hata kusilimu baada ya kuona kumbe tunaambatana na vitu ambavyo Mungu ameviita kuwa ni vibaya na ni vichafu. Jini hakuna anayekataa jini wapo wema na jini wabaya wapo, na hii ni kauli ya Mungu ameeleza ndani ya Qur'an na Mtume amethibitisha hiyo. Lakini sisi tutamjuaje huyu mwema huyu mbaya? Ndio hoja yetu iko hapo. Hoja ya pili, wapi Mtume aliwatumia majini? Tena kama mhubiri akaenda mbaya sasa, sijui bin Sumeti, watu wote walikuwa Zanzibar wanajua hichi kisa ni kisa mashuhuri. Aliwahi sijui kupotelewa mtu na cheni, akaenda kwa bin Sumeti akainama. Sheikh, sisi hatumfuati bin Sumeti, ni shekhi kwanza, ameshatangulia mbele ya haki, mwenye asili ya Ngazija. Je, tutaamini vipi hayo maneno unayotuambia? Kwa nini utafute mashekhe waliokufa miaka? Ina maana hakuna mashekhe leo hii? Kwa hiyo tupunguze maneno ya propaganda kuhusu mambo ya kishirikina. Kuhusu tiba, kuna mtu mmoja na mimi ndio nimeweza kuingia mashaka kwamba baadhi ya watu na hasa watu weusi, ndio maana kumbe tunachelewa hata kupata maendeleo katika nchi zetu. Nimeanza kukubali. Kuna bwana mmoja aliwahi kuniambia nikampinga sana. Wallahi. Alafu bwana anadanganya kwamba eti hata mawasiliano ndio wasomi wetu hawa. Yaani ni aibu wallahi, ni aibu. Ni aibu. Anasema eti hata mawasiliano yao ya simu yanasafirishwa na majini. Subhanallah. La ila. Ndio sema wasomi hawa. Ndio sema muadhiri msomi huyu. Kweli Waislamu mawasiliano ya simu yanasafirishwa na jini? Na watu wanakusikiliza. Ama kweli Waislamu wa Tanzania nimeamini kweli mmewadharau kweli. Ni kweli labda kweli hawajasoma watu. Sheikh Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokwenda Miraj, hichi ni kisa mashuhuri, mashehe wote mnakijua. Wakati anaeleza nilikuwa Baitul Muqaddas, Allah alimletea ile screen. Alafu useme eti screen hii ya simu tunavyoongea na mtu Marekani ni jini. Hii ni science baba, nenda ukasome shekhe. Hii ni science, na mvumbuzi wa sayansi ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Toka zama hizo Mtume aliletewa hiyo screen akaona. Wewe ndio utuambie eti kwamba sayansi ni ya jini? Shekhe, unashangaa sayansi wakati mtu daktari anaweza kwa Ujerumani anafanya operation mgonjwa yuko Muhimbili, au yeye naye utasema ni jini? Daktari yuko Ujerumani anafanyia mgonjwa Muhimbili, hiyo nayo utasema ni jini? Acha hiyo. Mtu anarusha ndege hapa anakwenda kutoa uwanja wa kimataifa Sultan Qaboos Oman. Anarusha hapa, anakwenda kutua uwanja wa International Sultan Qaboos Oman, anakwenda kwa geography, anasoma ile map. Si elimu tu hii? Hivi kweli ndio elimu hizi jamani? Ndio elimu hizi ambazo tunadanganya Waislamu kwamba sisi tumesoma? Ndio elimu hizi kweli? Dunia ya leo, mhubiri wa dini, shekhe, msomi, unatangazia watu ni msomi, unaaminisha watu jini linatumika mpaka kwenye simu, unaaminisha watu majini wanatumiwa mpaka kwenye teknolojia ya simu, eti ujenzi wa madaraja ya Wachina wanajenga na majini. Jamani, sasa hizi elimu zetu Waislamu hivi ni elimu gani? Mbona bado tuko nyuma ya wakati sana? Hivi hatuamini kwamba Mwenyezi Mungu kampa elimu kubwa sana binadamu? Hivi elimu aliyopewa mwanadamu anaweza kashindwa kujenga madaraja kwenye maji? Aisee, tuna shida sana Waislamu, tuna shida sana. Sasa mimi napenda nini nizungumze tu hili. Mimi nitapinga mpaka kiyama kitasimama, nitapinga. Mimi na yakini kwanza Mwenyezi Mungu ni mmoja, Muhammad ni mtume. Teknoloji yote haipo kwa majini, wala teknoloji ya mawasiliano tutakuja kuieleza hii mada ya kwenye simu sio ya jini. Mungu ameshaeleza ndani ya Qur'ani na mtume ameshazungumza haya mambo. Hii ni elimu ya mawasiliano. IT watoto wanasoma kila siku. Ndio hii mambo ya simu, mambo ya mawasiliano, computer science. Sasa hata hiyo leo unataka kama useme ni jini kweli shekhe? Alafu wewe dunia ya leo unasema wewe shekhe ni msomi, Waislamu tunajitangaza ni wasomi. Hivi hata aibu hatuoni? Subhanallah. Hii yote ni kumodify ushirikina. Tunataka kumodify ushirikina ili uwe halali. Kwa kweli mimi nasema kuna sababu sasa ya kurudi tena kwa mashehe tukasome dini. Inawezekana hata hii mihadhara tuliingia kwa kusaka matonge. Sasa hivi mihadhara ilipi? Swala lingine, ndugu yangu akaniambia kwamba wewe Mwaipopo, mbona wewe unatibu watu unatumia mafuta ile wenzako wakutumia majini, wewe unalalamika. Angalia mtu alivyokuwa kichwa kibovu. Brother, labda mimi nikujibu kwa haraka. Mimi sikuja hapa kumkataza mtu asiwe mshirikina, asiwe mchawi, asifuge majini, asilewe pombe, asiwe shoga. Yote hayo mambo mimi sikuja kumzuia mtu asiwe mzinifu. Sikuja mimi nanukuu maneno ya Mungu kwamba hiki ni haramu na Mtume kasema ni haramu. Kwa hiyo yeye mwenyewe ana hiari ya kufanya, na Mwenyezi Mungu ameumba njia mbili, ima kushukuru ima kukufuru. Na peponi au motoni hapeleki watu Mwenyezi Mungu motoni wala peponi. Motoni utakwenda mwenyewe, peponi utakwenda mwenyewe. Umeingia darasani, mwalimu ameutoa mtihani, mnafanya pepa, mwalimu ni wewe kakufundisheni miaka yote, masomo ni hayo hayo, darasa ni hilo hilo, geography ya kila eneo ni hilo hilo. Teacher anakuja anatoa mtihani wake, mnafinya pepa. Wewe umefeli, usimlaumu mwalimu. Wenzako wanafaulu, wamshukuru Mwenyezi Mungu. Wewe umefeli, usimlaumu mwalimu wala mzazi wako. Umepelekwa shule, umekwenda kwa muda ule ule, inawezekana wewe ulikuwa ni kilaza, uelewa wako ni mdogo kwa mwalimu, au ulikuwa ni mshenzi mwanafunzi, mwalimu anafundisha, una mambo yako, unavuta bange, unafanya mambo ya kifedhuli shule. Sasa wenzako wako careful kumwangalia teacher. Sasa siku ya kufaulu, wenzako ambao fulani fulani umefaulu, fulani fulani failures. Na ndivyo siku ya kiyama itakuwa hivyo. Mwenyezi Mungu ampeleki mtu motoni wala peponi. Ukituambia Mungu anapeleka watu motoni, maana Mungu atadhulumu watu siku ya kiyama, na Mungu hatawadhulumu watu. Motoni tutakwenda sisi wenyewe kwa kuchagua, tumechagua. Peponi tutakwenda sisi wenyewe, tumechagua. Na kauli ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema Rasul, umma wangu wote utakwenda peponi ila yule atakayekataa mwenyewe. Sasa atakayekataa mwenyewe ni mtu gani? Ni mtu ambaye anakadhibisha aya za Mungu, anataka kufanya Uislamu ni dini ya mchezo, mara majini, mara vibwengo, mara hilizi, mwisho utafikia paka hilizi iwe halali, mwisho utafikia paka kuruka watu usiku kwenda kuwanga, tutaambiwa Uislamu umeruhusu. Tunakwenda hivyo taratibu tu, mwisho utafika hata pombe, tutaambiwa pombe nazo ni halali, zitajengwa baa, zitaitwa hizi ni baa za Kiislamu, zitaandikwa Islamic bar. Huko ndiko tunakokwenda, tunafanya Uislamu uwe mwepesi, ndiko tunakokwenda. Wallahi mimi nakwambieni, Tunakokwenda, kama Mungu atatuweka kwa umri mrefu, tutafika sehemu tutajenga Islamic bar. Kwa sababu Uislamu sasa unakwenda kufanywa kuwa dini ni simple sana. Simple sana. Kwa hiyo nimekuja leo kulisema hili. Hii ni mada nyingine kwamba kumiliki majini ni uchawi tu. Mtu akiwa mcha Mungu hawezi kuwa karibu na hawa viumbe. Kwanza wanamuogopa. Kwanza mtu ukiwa mcha Mungu, shetani anakuogopa, uchawi unakukimbia. Mtu akiwa mcha Mungu ana mvuto fulani, ana neema. Akisimama hivi viumbe vibaya vyote vinamkimbia. Mtu aliyekuwa mcha Mungu muda wake wote mwili wake ni msafi, anamtaja Mwenyezi Mungu subhanallah, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, subhanallah. Kila wakati anamsabihi Allah, ya Latif, ya Latif, ya Latif, ya Manani, ya Aziz, ya Jabbar, ya Jabbar. Yani kila wakati anamsabihi Allah. Huyo mtu atakuwa na muda wa kudili na majini. Na ndio maana mtu ukishakuwa mwema, ukipelekewa mgonjwa aliyepandisha shetani au mapepo au majini, mtu mwema ambaye ni mcha Mungu wala hangaiki kokote, anambia tu jini, wewe jini toka kwenye kichwa cha huyo mtu, jini anatoka. Sasa sisi karne hii hawezi katoka wazinifu sisi, waongo sisi, washirikina sisi, wanafiki sisi, husuda sisi, kijicho sisi, mambo chungu mzima, tariki swala sisi. Utamwambia jini toka, akatoka. Sana ukisoma Qur'ani jini ndo anacheka. Utamtoaje? Kwa hiyo nimependa leo nilisema hili ndugu zanguni kwamba mimi sikuja kuzuia watu wasifanye uchawi, wasiamini majini. Mimi nimekuja kueleza haki. Wewe mwenyewe uchague kusuka au kunyoa. Na hapa hatukuja kudhalilisha mtu, hapa tumekuja kueleza ukweli. Uislamu ni nini? Na sisi wengine tulisilimu baada ya kuona tabia za Waislamu wakati ule zilikuwa ni nzuri sana. Masheikh walikuwa ni wakweli na ni wacha Mungu. Waislamu walikuwa ni watiifu kwa viongozi wao. Uislamu ulikuwa unavutia na unashawishi. Mtu akikwambia mimi ni Muislamu, unasema kweli mtu Muislamu. Zama zile, wakati ule, nakumbuka tukiwa tukienda na Balem baba yangu Mbeya, wakati huo Soko Matola pale kulikuwa na kamsikiti kadogo sana, kadogo. Kulikuwa na mzee mmoja ndio shekhe. Kulikuwa na mzee mmoja ndio shekhe. Nakumbuka mzee wangu tuliwahi kukutana pale Soko Matola, mimi bado mdogo na miaka kama 6 7. Tumekwenda Mbeya sababu mimi sijakaa Mbeya. Tulikuwa tukia mama. Sasa mzee baada ya kufika pale, nakumbuka mzee alikuwa amekula komba akampigia saluti. Nikamzee, mzee yule ni nani? Ni padri wa Waislamu. Akaniambia mzee ndio mchungaji wa Waislamu. Heshima ya masheikh ilikuwa ni kubwa sana. Heshima ya masheikh ilikuwa ni kubwa sana, kwa sababu walikuwa serious kwenye dini. Hawakutoa nafasi mtu achezee dini, na wao hawakuchezea dini, japo walikuwa na elimu ya wastani sana, lakini Uislamu ulikuwa ukitisha. Walikuwa wakiomba dua wanalolitaka na Mungu anajibu. Wakiomba dua masheikh wa zamani wanalolitaka na Allah anajibu. Japo wasomi wa dini walikuwa ni wachache, sio kama hivi sasa. Sasa hivi wasomi wanaongezeka na dini inaanza kuporomoka. Dini inaporomoka. Mimi nakumbuka pale Mombasa kuna mama alikuja akanambia amesomewa Qur'ani takriban mwaka mzima hajapona. Kasomewa Qur'ani mwaka mzima hajapona, na akamtaja mtu anayemsomea ni msomi mkubwa wa Qur'ani. Nikamuuliza mwenzangu, sikiliza maneno hayo. Akasema mwaka mzima nasomewa lakini hakuna kitu. Sihiri bado inanisumbua, shetani hatoki. Ni msomi wa Qur'ani lakini dhalimu. Haiwezekani Qur'ani isomwe kwa shetani mwaka mzima shetani asitoke, ni uongo. Anayekusomea ni dhayuni. Kwa hiyo ndugu zangu wapenzi katika imani, tujaribu kunyoosha sana maneno ya Mungu. Mimi kila siku nasema tunaposema dini tusimamie ukweli. Haya maneno ya kubabaisha babaisha watu, tukienda kwenye mpira sawa, tukienda kwenye mambo mengine ya kidunia tukababaishane, lakini dini tujaribu kuwa wa kweli. Na unapokuwa wewe ni kioo cha jamii katika dini, ni moja kwa moja kwamba watu Wamekuamini kwa kiwango cha juu kabisa. Na ndio maana ukifanya jambo lolote baya watu wanashangaa, na fulani naye na huyu, huyu naye. Kwa hiyo tumche Mungu, ndio usia wangu. Tumche Mwenyezi Mungu. Maisha haya ni kubahatisha. Uchawi uko na una madhara, na ukilogwa mtu unalogeka tu, ila Mwenyezi Mungu akukinge na akulinde. Majini wema wapo na wabaya wapo. Mwanadamu anaweza akawatuma majini wakakudhuru kweli, lakini huyu anayetuma majini bado ni mshirikina. Na ukisema wewe unatumia majini wazuri, umemjuaje huyu ndio mzuri? Sababu jini mzuri hawezi kuwa na wewe binadamu akatumwa. Unamtuma ili aweje? Huyo jini mzuri unamtuma aende akafanye nini? Jambo zuri lipi zuri ambalo wewe uliwezi kulifanya? Ile jambo zuri jini akalifanya ambalo wewe huwezi kulifanya, lipi ambalo huwezi kulifanya wewe? Basi muombe Mungu, Mungu atalifanya. Kwa nini umtumikishe jini? Na umemjuaje yule jini kama ni jini mwema? Jini yeyote anayekubali kupanga mipango na wewe mwanadamu, iwe mipango mizuri iwe mibaya, huyo jini ni mshenzi na ni mwizi na ni muhuni na ni jini mbaya kwa lugha ya haraka. Sababu jini mzuri hawezi unapanga naye nini? Kama kwenda kukuletea pesa, anazitoa wapi huyo jini pesa? Ukiona jini anakuletea pesa, ujue anakwenda kuiba pesa za watu analeta kwako. Ndio ile tunasema tu huyu mtu anachuma ulete, ni wizi, bado ni dhambi. Yeye kazitoa wapi pesa? Sasa jini mwingine huo tajiri na mtu anakwenda, anafikia jini anakwambia nataka mbuzi, nataka ng'ombe, nataka ngamia, nataka kuku, mwisho nataka mtoto mmoja. Nataka mtoto mmoja, ulikuwa na mtoto anataka yule wa kiume yule baba. Unapita naye. Mara unashangaa bala alikuwa mzima, mara kafa ghafla. Jini amekula. Na hata ukifa mali hiyo haikai. Sasa kwa nini uingie kwenye ukafiri wa namna hiyo? Kwa nini uwalazimishe Waislamu na wasiokuwa Waislamu kwamba hayo ndio maisha halali yanayotakiwa? Huku ni kufeli kabisa. Alafu mtu anaweza akakupongeza kwamba wewe unayo elimu kubwa sana, elimu yako nzuri Sheikh. Una akili wewe? Kichwa chako hakiko sawa, wewe unaipongeza mambo ya kijinga. Na kueleza kabisa wala sio tusi. Kusema akili zako mtu haziko sawa unaipongeza ujinga sio tusi. Sababu mtu mwenye akili lazima uwe unachuja mambo. Wataalamu wa psychology wanasema wasiwasi ndio akili. Ukiona kichwa chako unalopewa hata la ovyo wewe unachukua tu, nenda ukaangalia kichwa chako hakiko sawa sawa. Tiba ipo, hata watu wengi wanatibu, mashehe wapo wakubwa wanatibu, lakini kwa taratibu za kidini. Ama ndugu yangu mwenye maradhi ya mwenye matatizo ya kishetani, ya kishirikina, nuksi na mabalaa, tutakupatia mafuta yetu, yatakusaidia sana, tena yatakusaidia sana inshallah. Na hii ni zeituni ile original. Yeyote anayetaka atatupigia namba yetu ya simu, awe nje au ndani ya nchi. Na wale wenye matatizo ya kitu tunaita mgoro, ile nyama inatoka kwenye haja kubwa, tutakusaidia, utapona biidhnillah, kwa uwezo wa Mungu. Lakini acha kutumia shetani ndio akusaidie. Shetani akusaidie na maana Mungu kashindwa kukusaidia, au jini akusaidie Mungu ameshindwa kukusaidia. Acha mambo hayo bwana. Tukisema unasema tuna husuda. Sasa hii dini itakuwa namna gani? Husuda. Kwani mashehe wanaotibu mbona ni wengi tu hatujasema? Wengi nchi wa mashehe wanatibu na wanasoma ruqya na watu wanapona. Kwa taarifa yako, wengi wanasoma ruqya na watu wanapona. Tena hawapendi hata kujitangaza. Hawajitangazi hata kidogo. Na watu wanapona. Mbona tujasema? Wako mashehe wanatibu na hawajitangazi na watu wanapona. Mbona tujasema? Tunachozungumzia sisi ni ile mifumo mibovu kuaminisha watu, alafu tukakaa kimya. Kukaa kimya ni kukubali kwamba kweli hilo jambo lipo. Kwa hiyo jamii iharibikiwe na sisi tunaona. Tuna sababu gani ya kuwafanya Wakristo kuwa Waislamu kama wanafikia kwenye uchafu wa namna hii? Mbona tuwache wakae huko huko? Tunawaita waje wafanye, waje wawe wachawi. Tunawaita wasiokuwa Waislamu waje wasilimu, wawe wachawi. Kazi yao ni kufuga majini, kutuma majini, kumiliki mapete na maushanga ushanga. Ya nini? Why my God? Hatuoni kwamba ni vitu vibaya kabisa kabisa hivi. Alafu mtu hata haoni aibu, anatetea kwa hoja, povu linamjaa mdomoni.
Acheni mambo hayo bwana kihuni. Hii ni dini. Hii ni dini. Na mimi niwatake wahubiri wote simameni mpaze sauti. Acheni unafiki. Wahubiri wote simameni mpaze sauti. Na haya ndio matatizo yetu wahubiri. Wahubiri wengi si wa kweli. Ni waongo. Si wa kweli. Alizungumza Harmonize hapo. Wahubiri wote wakajifanya kumtukana Harmonize. Wote. Harmonize. Mbona watu hao wanakufuru ni Waislamu wenzenu hamsemi? Hawa wanakufuru ni Waislamu wenzetu, hatusemi. Harmonize ni msanii, katukanwa, kila mwenye kujua kulani amelani. Yule mtu askofu alijiita nabii kule Arusha, Jodevi, amelaniwa na Waislamu we. Yaani kama vile tuna kitu fulani kama husuda vile, ni kama vile tunalani kwa husuda, sio kwa ucha Mungu. Sababu mtu anayekataa kwa ucha Mungu haangalii nani anasema. Mbona ili hamsemi wahubiri? Acheni unafiki bwana. Mbona yeye hamsemi? Au ni kweli wa baadhi ya wahubiri wenyewe mnayo haya mambo? Mtatuthamini kwamba kweli mnayo. Ndio maana mnatuachia sisi kina Mwaipopo watu wachache ndio tunasema. Mbona msemi? Simameni mlani ili ionekane kweli haya mambo hayapo katika dini. Kukaa kimya ni kukubali. Ni aibu sana bwana. Yaani unang'ang'ania mada za kipuzi kama hizi. Unaacha kufundisha watu dini, unafundisha majini, mara mapete, mara uchawi. Ni upuzi kabisa huu. Siwezi kukaa kimya. Kama kunichukia unichukie, na umeshanichukia sana, panga utakayopanga. Mimi Mungu yuko atanitetea na atanusuru. Kokote nakokwenda mimi niko na Mungu. Natembea na udhu. Inshallah Mungu amejalia nafanya ibada. Litakalo nikuta ni kadari, siwezi kulikataa. Allah akipanga litakuja tu. Halas. Mimi nilisilimu, nilitoa shahada, nikamwamini Mungu na siku ya kiyama nikamwamini Mtume Muhammad kuwa ni mtume wa Mungu, na nikaamini kifo kipo na kiyama kipo. Inshallah tukufu wa Kiislamu, atakayekuwa na maoni, namba zetu ziko hapo kwenye simu yetu. Usiache kusubscribe, kucomment na kushare channel ya Sheikh Mwaipopo TV, kwani mwisho wa kipindi hiki ndio mwanzo wa kipindi. Usiache kutufuatilia, utapata vipindi moto moto. Kazi yetu sisi na kauli mbiu yetu tunasema hapendwi mtu ila ni Mungu na mtume. Kauli mbiu yetu, hapendwi mtu ila ni Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Utakavyokuja ndivyo utakavyotukuta, ngoma utakavyoipiga ndivyo utakavyoicheza. Huu ndio ukweli. Hadha, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.